Likiwa na maana ya njia. Hivyo basi kila mmoja anaweza akaishi kwa mfumo wa maisha yake kwa kuchagua njia yake, aima kwa kuchagua dini yake. Na ndio maana leo hii kuna baadhi ya watu ambao wanaishi kwa mifumo ya dini zao, wamechonga masanamu yao, wameweka ndani yao, ndani mwao, wakiyafanyia ibada na kuyaomba maombi yao mbalimbali na wakiyategemea kwa namna mbalimbali. Hiyo wao wamechagua kuwa ni dini yao. Lakini watu wako ambao wanaishi na dini zao, ambao wao wanaamini katika desturi zao na mila zao, na wamechagua dini zao kwamba desturi ya kupigana ngoma, kuabudu mizimu na masanamu, wao wakachagua kwamba huo ndio mfumo wa maisha ya dini yao. Ng'ombe wake mkubwa nyumbani, ambaye amemfanya ng'ombe huyo kuwa ni wa matambiko, anamwabudu, anamuomba, anamtegemea kwenye shida zake mbalimbali. Ng'ombe ndo ambaye anamsujudia na kumwabudia na kumuomba shida zake mbalimbali. Huyo ni mtu ambaye au hao ni watu ambao wamefanya hivyo na wamechagua kwamba hiyo ndiyo iwe dini yao. Lakini mimi makusudio yangu kwamba Muislamu inatakiwa aweze kuishi maisha ya dini, ni dini ambayo amekuja nayo Adamu alayhi salatu wassalam mpaka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipi hilo? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha baadhi ya aya ndani ya Qur'ani, anasema waradhitu lakumul islama dina, nimekuridhieni enyi wanadamu Uislamu hiyo ndiyo ambayo iwe dini yenu. Waqala aidha, vile vile Mwenyezi Mungu akasema katika zama za Nabiullahi Yaqubu, pale ambapo alipoweza kukaribiwa na kifo, waqala liibnihi, Yaqubu alisema kuambia wanawe, ma taabuduna min ba'di, hivi ninyi wanangu, hivi ni yepi ambaye mtaweza kumwabudia baada ya kuondoka mimi baba yenu? Qalu, wakasema.